Ukubwa wa maji katika mji mdogo wa Himo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro unasuasua kutokana na wahisani kusitisha kutoa fedha za ununuzi wa mabomba baada ya kinachodaiwa serikali kuondoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani sambamba na kushuka kwa thamani ya shilingi ya Tanzania, hali inayosababisha kupanda kwa gharama. Hayo yamebainishwa na meneja wa shirika lisilo la kiserikali linalotoa huduma ya kijamii ikiwemo za afya, maji na elimu TPPT inayosimamia mradi huu Sinbad Mlaki katika taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro alipotembelea mradi huo ambapo ujenzi wake umefikia asilimia 80 na unatarajiwa kunufaisha zaidi ya watu 25,000. Mradi huo ambao maji yake yanatoka kwenye chemchemi ya Managa iliyopo kando kando ya mto Hona, ujenzi wa tanki lenye maji ya ujazo wa mita 225 umekamilika.
Wahisani wamesitisha kuidhinisha fedha za ununuzi wa mabomba baada ya serikali kuondoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT exemption. Changamoto ya pili tunayopata ni kushuka kwa thamani ya shilingi ambayo imefanya kushuka kwa thamani ya shilingi ukilinganisha na dola ya Kimarekani.
Changamoto, maji yanayopatikana kwa sasa yanatokea chanzo cha Marawe kule juu Chele. Sasa maji yamekuwa hayatoshi kulingana na ongezeko la watu. Kwa hiyo maji sasa hivi ni shida, ila kwa sasa tuna maji sasa ambayo yanatoka pale Mananga, na wananchi naomba watakaposikia Msaragambo wajitokeze kwa wingi ili tupate maji ya uhakika.
Akizungumza muda mfupi baada ya kuzuru mradi huo, mkuu wa mkoa Amos Makalla, mbali na kuahidi kufikisha serikalini ombi la kusamehewa kodi ya vifaa, amewataka wananchi kupanda miti kando kando ya vyanzo vya maji sambamba na kulinda miundombinu ya mradi huo.
Kwa hiyo tutakapoyakosa maji tutahangaika wote. Kwa hiyo mniunge mkono serikali na wananchi wote kwamba mkuu wa mkoa amesema kuna siku mabomba tulionao, matenki yaliyopo yatabaki kuwa magofu na ni kumbukumbu, kwa sababu tumeharibu vyanzo vya maji.